Jina ambalo likitajwa mapepo anatoweka, jina ambalo likitajwa majini ndio hao wanaondolewa. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kibali chako, asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya siku ya kwanza, asante kwa sababu ya siku ya pili, hata sasa nimekuja tena katika siku ya tatu. Nikushukuru Jehova, nikuinue Jesus, nilitukuze na jina lako lililo juu ya majina yote, jina linaloponya, jina linalofungua. Bwana Yesu ni asante kwa kuniruhusu tena kukanyaka kwenye ardhi hii. Jina lako limetukuka hata Jitegemee. Tunatangaza ya kwamba jina lako limetukuka. Jioni ya leo nikisimama kwenye hivi viwanja, ninatangaza ya kwamba jina lako limetukuka Daddy, jina lako limetukuka Baba. Uinuliwe Jehova, uinuliwe Yesu, utendaye miujiza, ufanyaye mambo ambayo wanadamu hawezi wakafanya. Tumekuona kwenye ibada, ukaonekane kwa viwanja hivi. Baba, ninakuita ukaweze kuonekana, maana wewe ni Mungu wetu, tena ni Baba yetu uliyenituma kwenye mji huu katika siku ya kwanza, siku ya pili, leo ni siku ya tatu. Baba, ninakuita ukajidhihirishe kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, kwa mamlaka yako, kwa neema yako. Baba, ukajidhihirishe, bila wewe sitaweza. Wewe uliyeniita ukanitia mafuta kwa sababu ya watu wako, nakuita sasa, nakuita Mungu, nakuita Baba Ebeneza, Adonai, mtenda miujiza, ninakuita ukatutendee, ukatufungue mji huu Baba. Kuna watu ambao wamekata tamaa mji huu Baba, ukajidhihirishe tena kwa nguvu zako. Ninakuita Baba, ukaonekane tena kwa uwezo wako. Nashika mateka wafalme wa giza, nashika mateka maroho za kipepo, maroho za kichawi, maroho za kiganga, madhabahu za kila aina za kujituma na kufuga majini wote na wakamata sasa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba yangu wa mbinguni, mamlaka ulionipa naachilia kwenye hii anga, mamlaka ulionipa, authority ulionipa naitumia kwenye hii anga sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, niking'oa kila aina mbegu ambazo Baba yangu haukuweza kuzipanda shetani ya kipepo, katika jina la Yesu, mkuu wa anga, na kushambulia kwa moto katika jina la Yesu, na kushambulia dakika ndio hii, nashambulia ufalme wako, naharibu ufalme wako, hauna mamlaka tena katika mji huu. Masaa niliyowapa watu wa mji huu yamekamilika. Masaa niliyowapa wachawi wa mji huu yamekamilika. Natuma malaika afanye msako kila nyumba, afanye msako kila kona, kusini na magharibi, mashariki na kaskazi. Natuma nguvu ya Bwana, natuma nguvu ya Bwana, natuma nguvu ya Bwana, natuma nguvu ya Bwana, natuma nguvu ya Bwana. Malaika wa Jehova, malaika wa vita anaitwa Mikaeli, ninamtuma sasa, anaanza kushambulia roho za kichawi, roho za kiganga, madhabahu ya kila aina. Ninashika mateka nikiharibu haribu in the mighty name of Jesus. Naharibu kila madhabahu, naharibu kila madhabahu, naharibu kila madhabahu, nazifagia zote one after the other in the mighty name of Jesus. Kama umekuja uwanjani, haujakuja tuangaliane, haujakuja kuniangalia, Mimi sio picha, ingia kwenye anga. Leo sio siku ya kucheza, leo sio siku ya kubembelezana, leo ni siku tofauti. Aidha ushambulie ama utashambuliwa, maana leo ni siku tofauti. Kila uchawi na uganga, madhabahu za kila aina zilizoinuliwa kinyume na hii anga, ninazipiga sasa. Lazima ziachilie watu, lazima ziachilie watu, lazima ziachilie wamama, lazima ziachilie vijana, lazima ziachilie wazee, lazima ziachilie watoto. In the mighty name of Jesus. Nimesema kila mbegu ambayo haukupanda Baba, nimekuja kuing'oa in the mighty name of Jesus. Mbegu za wachawi, mbegu za waganga, madhabahu za kila aina zivunjike vunjike kwa jina la Yesu. Mipangilio yote ya ibilisi shetani katika mtaa huu ivunjike vunjike in the mighty name of Jesus. Ninatangaza sasa kila aina madhabahu ambazo zimeinuliwa against the servants of God zivunjike vunjike in the mighty name of Jesus. Mipangilio yote, mipangilio za wachawi, mipangilio za waganga, mipangilio za kila aina zivunjike vunjike. Kile walipanga against this year kivunjike vunjike. Kile program waliweka against this year ninavunja vunja in the mighty name of Jesus. Baba, hujawahi nituma bure in any place. Baba, ninatangaza roho za kishetani, roho za kichawi, roho za kiganga, madhabahu zao tena za kila aina ninazivunja vunja, ninaziteketeza na tena kwa moto in the mighty name of Jesus. Baba jidhihirishe, Baba jidhihirishe, Baba jidhihirishe, Baba jidhihirishe, Baba jidhihirishe. Rakonta la baganda lekonza banaya lekatalabadezia radolemenia lakosa katania leposeketelebenia ratolemenaya rakosakade lapaparakotelebenia ratolebesepalona lekatolebeseta lakontalebadazo. In the name of Jesus Christ, I come against every plans of the enemy against this place. We break, we destroy in the name of Jesus. We break every power in the mighty name of Jesus. We destroy every works of the strong man of this area in the mighty name of Jesus. Every strong man in this place, every strong man in this area, I come against you. I come against your power. I come against your kingdom. I come against you right now. I break you now. I destroy you now. You have no authority over our lives. You have no authority over this place. Jitegemee. I came to declare in the mighty name of Jesus, you have no power. You have no power over the young men. You have no power over the ladies and gentlemen of this area in the name of Jesus. Your plans are done today in the name of Jesus. And every strong man that has been operating in this place, I come against you. Every strong man that has been operating in this region, I come against you. Your work, I destroy them. I nullify them in the mighty name of Jesus. I break your powers. I break your kingdoms in the name of Jesus. I break your covenants in the name of Jesus. You have no authority over our lives in the name of Jesus. I come in the name of Jesus. I come in the name of Jesus to break every power, to break every kingdom in the name of Jesus Christ. Every witch and the diviner, and the Bible says you should not allow a witch to live. I came to declare no witch will remain operating in this place, and no diviner will operate in this place. In the name of Jesus, I declare, I decree Every works of an enemy, every kingdom of an enemy, in the name of Jesus, we come against you. We come against your power. We come against the kingdom. We bring it down in the name of Jesus. We destroy it in the name of Jesus. In the name of Jesus, you cannot continue to make our people to be captive. In the name of Jesus, we are declaring peoples of God, and they are coming out of every prison. And the Bible says, and Peter was in prison, and that night when he was in prison, and the believers prayed. And somebody, can you pray? And when the believers prayed, and Peter came out of prison. Hakuna watu wako hapa unaweza omba kwa sababu ya mume wako, kwa sababu ya mke wako, kwa sababu ya watoto wako, kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu ya biashara yako. Ukibaki unaniangalia tu, utakosea. Ingia kwenye maombi, haujakuja kama picha. Somebody pray in the name of Jesus. I come against the powers of darkness that have held people, that have been spoken against Jitegemee. I come against you in the name of Jesus. In every region, there is a strong man, and the Bible says you cannot take the things of the strong man unless first unamfunga, and then you take your things of the strong man. Right now, I arrest the strong man of Jitegemee in the name of Jesus. Living God bestowed upon me. I break now. I break the yokes in the name of Jesus. The Bible says watu watoke kwa ulevi, watu watoke kwa uchawi, watu watoke kwa mateso, watu watoke kwa jela ambazo wamewekwa for years after years. I came to declare they are coming out in the name of Jesus. I came to declare they are coming out by fire, by power. I came to declare they are coming out from every captivity in the name of Jesus. In the name of Jesus, they are coming out by fire, by power. They are coming out in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ni nani ataomba kuliko kawaida? Ni nani ataomba? Tembea, tembea, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, jitegemee. Tunakamata kila ufalme, roho, maroho za giza, maroho za kichawi, maroho za kiganga, manabii wa uongo, manabii wa uongo, roho za udini, vunjika, vunjika, vipande vipande, in the mighty name of Jesus. I came to declare in the name of Jesus. Bible inasema ilipofika saa 6 mpaka pale saa 9, maandiko anasema pazia la hekalu kwanza kukawa giza, pazia la hekalu then likapasuka vipande vipande, pazia la wachawi likapasuke vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande. Nilikuwa umezoea mikutano inaanzaga na nyimbo, lakini leo tunaanza na neno. Nasema vipande vipande, ninapasua pasua pazia la wachawi vipande vipande, pazia la majambazi vipande vipande, nasema vipande vipande. Somebody pray, somebody pray. Vipande vipande, maandiko nasema likapasuka. Leo napasua vipande vipande, leo napasua vipande vipande in the mighty name of Jesus. Linalotesa watu, linaloumiza watu, linalotesa watu mji huu linapasuka vipande vipande. Walikuwa na amani, walipofika mtaa ndoa ikaharibika. Ninapasua vipande vipande, wanachumbiwa wakiachwa, ninapasua vipande vipande. Walipoweka uchawi wao, ninapasua vipande vipande. Walipoweka uganga, ninapasua vipande vipande. Walipochukua nywele yako wakaweka wakafungia hicho chungu, nakipasua. Walipoweka picha Nimekuja leo kwa jina la Yesu ambaye wanadamu wamemtukana, wanadamu wamemdharau. Huyu Mungu ndiye amenituma. Nimekuja kupasua kila uchawi, kila uganga, kila madhabahu. Ninapasua vipande vipande kila maroho zilizoinuliwa against the people of this region. Napasua vipande vipande ufalme wa Wajemi, ufalme wa maeneo haya, ufalme wa Jitegemee unapasuliwa vipande vipande by fire, by power. I came anointed for this generation to declare no power, no kingdom, no authority has power over the peoples of God. Napasua pasua, naharibu haribu ufalme wa giza, naharibu haribu wa kuzuia mabiashara, naharibu haribu na wanaotumia uchawi na wanaotumia madawa, naachilia moto, inaanza kuyeyusha. Fire in the name of Jesus. Naachilia moto, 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 naachilia moto. Uchome kila mizimu, uchome kila uchawi, uchome kila madawa. Nasema uchome leo, mali wameficha inachomeka. Wawe wameweka kwenye malailon, wameweka kwenye makaratasi. Leo ninachoma, leo ninachoma, leo ninachoma, leo ninachoma, leo ninaharibu, leo ninachoma kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nimekuja kuchoma, nimekuja kuharibu, nimekuja kuchoma, nimekuja kuharibu ufalme wa giza uanze kuharibika, uanze kuyeyuka. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila mahali Yesu alipita ilidhihirika amepita. In the name of Jesus. Mtu hawezi enda harusini na kuweka na kwamba kuwa kwenye harusi, lazima awe affected na harusi in one way or another. Mungu hawezi fika Jitegemee na Jitegemee ipate kawaida, lazima itaenda ku affect watu, positive ama negative, kutegemea na vile wanamchukulia Mungu. Leo naachilia moto, leo naachilia moto, leo naachilia moto. Hakuna boma hata moja ambaye itaachwa Jitegemee, hakuna boma hata moja ambaye itaachwa Jitegemee. Zote zinakamatwa, zote zinakamatwa. Malaika tembea nyumba nyingine sasa, malaika tembea nyumba nyingine. Wengine wataanguka wakiwa kwenye manyumba, utasikia watu walianguka wakazirai wakiwa kwenye manyumba. Natuma fire leo, yoyote alifuka majini zinamgeuka sasa. Natuma fire, natuma fire, natuma fire, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Kokote kunaitwa Jitegemee, natuma fire, natuma moto, natuma moto. Nakamata majini, majini Matata, majini Maimuna, majini Subiani, majini Mahaba. Leo nazikamata, leo nazikamata, leo nazikamata, leo nazikamata, leo nazikamata, leo nazisambaratisha, leo nazikamata in the name of Jesus. Ninazikamata majini zote, mapepo zote nazikamata in the name of Jesus. Hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka. Mashimo wachawi waliochimbia watu wajitegemee, wanatumbukia wenyewe, wanatumbukia wenyewe, wanatumbukia wenyewe, wanatumbukia wenyewe, wanatumbukia wenyewe. Mashimo ya ulevi wanatumbukia wenyewe, mashimo ya ujambazi yanatumbukia wenyewe. In the mighty name of Jesus Christ. Tito, in the name of Jesus Christ. Rakosakataya. Hiyo damu mliachia wapi? In the mighty name of Jesus. Kila uchawi, kila uganga, kila mizimu yote inakuwa arrested now. Leo tuna arrest, leo tuna arrest, leo tuna arrest, leo tuna arrest. Mungu hajawahi shindwa na mwanadamu aliyeumba mwenyewe, hajawahi shindwa. Cha kwanza, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa. Leo tumekuja, nimetumwa na Muumba mbingu.
Ninakuomba mahali hapa Bwana, tutetee Bwana, kila ufalme wote wa uchawi, kila ufalme wote wa majini hauna mamlaka juu yetu. Kwa maana
Yesu akatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni munichukulie mwanapunda, na mtu akiwauliza mwambie Jesus anamtaka. Nimekuja nitangaze leo ya kwamba watu wamefungwa na wanahitajika kufunguliwa. Wale tuko kwenye uwanja na tumekuja maombi, hebu fungua hizo punda, fungua hizo punda, fungua, fungua hizo punda, punda za Jitegemee punda. Yani watu wametumikishwa, yani watu wanafanya kazi nzito, yani watu wanafanya kazi ngumu, lakini hawaoni matokeo ya maana. Niulize very simple question, umeishi Mombasa miaka mingapi na bado unaendelea kurenta? Umeishi Mombasa miaka mingapi na bado unaendelea kuhustle na unasema ni mapenzi ya Mungu? Wengine from 1990s wamekuwepo Mombasa, wamekuwa hapa Mombasa. Hata ukiwaambia habari ya Mombasa, kwanza wanasema huyu kijana anatuambia nini? Sisi ndo tumeishi Jitegemee. Yani wewe ndio punda wa Jitegemee, wewe ndio punda wa Mombasa. Nimetumwa kwa sababu yako. Maandiko yanasema ya kwamba akatumwa funguye punda. Nimekuja nifunguye punda ambaye amefungwa. Yule alikuwa ni kama hajaheshimika, lakini Yesu akatumana, nimekuja kufungua punda ambaye anatumikishwa, nimekuja kufungua punda ambaye anaolewa kila mwaka akiachwa, nimekuja kufungua punda ambaye anapita na wanawake wanamdanganya na pesa ikiisha wanamwacha. Nimekuja nifungue punda ambaye magonjwa yamembeba, yani kila ugonjwa ni wa kwako. Maandiko anasema ya kwamba Yesu akatumana afunguliwe punda. Nimekuja nifungue punda. Wengine wameingia kwenye ulevi na wajui vile waliingia ingia na wamewekwa kwenye utumwa. Nimekuja nifungue punda. Wale tuko Jitegemee na wale wanaowatch through this television, nasema nimekuja nifungue punda in the mighty name of Jesus Christ. Kama tuko pamoja, pigia Yesu makofi, maana kuna punda leo ambaye anafunguliwa. Yamkini ni wewe, ninaongea habari yako. Umefanyia watu kazi miaka nenda miaka rudi, na hujawahi ona mabadiliko. Leo nimekuja jioni ya leo nitangaze ya kwamba Mungu amenituma nikufungue, nikuache uende zako. Nimetumwa nikufungue, nikuache uende zako. Nimetumwa nikufungue uende ufanikiwe. Nimetuma nikufungue uende uanze biashara. Nimetumwa nikufungue uende uolewe. Nimetuma nikufungue uende utumikie Mungu. Ladies and gentlemen, nimetumwa na ujumbe nifungue walevi waache pombe, nifungue watu waache kutafuna muguka day after day. Unaharibu meno my friend, hata maini imeanza kuungua. Nimekuja nikufungue kila mwanamume unalala naye, nimekuja nikufungue.
Upate mume wa sawa. Wote wamekudanganya mpaka unasema sahihi, wanaume wote wamefanana. The problem wote umekuwa ukipita na wao mpaka wanakuita jina eti sufuria ya Jitegemee. Yani kila mtu unapita naye, yani sufuria ambayo kila chakula inapika. Nimekuja nikufungue, nimekuja nikufungue. Maandiko nasema nendeni, mtapata kwenye kijiji, mtapata punda ambaye amefungwa, mfungueni. Na mtu akiuliza, mwambie Yesu anamtaka. Wachawi wanauliza, mumekuja kufanya nini? Tumekuja kufungua. Wengine wanauliza, hiyo kelele ni ya nini? Ni ya kufungua. Wanauliza tu ni wachawi, ndio uliza maswali kanakayo, lakini nimekuja nitangaze in the mighty name of Jesus. Nimekuja nifungue watu waanze biashara na ifanikiwe. Wacha hiyo unafanya michezo. Mungu mkutano huu nimekuja nitangaze katika siku hii ya tatu ya kwamba mambo yako lazima yatabadilika. Ni nani mwenye imani? Weka mikono juu, chapia Yesu makofi. Leo watu wanafunguliwa, minyororo inakatwa ambayo umefungwa ndani, minyororo inakatwa. Lakini pia nimekuja kama yule malaika aliyeingia kwenye gereza akamtoa Petero, Petero akatoka gerezani. Kuna watu leo wanatoka kwenye magereza, wanatoka kwenye mateso, wanatoka kwenye vilio. Kama unaweza amini Mungu, chapia Yesu makofi, chapia Yesu vigelegele, chapia Yesu nderemo. Hajawahi shindwa, hatawahi shindwa milele hata na milele. Hakuna wahubiri ambao wamefungwa, hakuna manabii hapa ambao wamefungwa, hakuna waimbaji ambao wamefungwa. Leo ninatangaza wafunguliwe in the mighty name of Jesus. Kama ni wewe, pigia Yesu shangwe hata na vigelegele, nderemo siache nyuma. Nasema ya kwamba wanafunguliwa, wanawekwa huru, kila mikatale inakatwa katwa in the name. Kuna dada mmoja alisikia injili jana na akakuja mpaka hapa, na leo akakuja kwa ibada, na kuna muujiza wake nimeuona mahali. Even tukimaliza huu mkutano, hii kazi alikuwa anaitaka imeshapatikana.
Amen.
Sometimes you don't go for many people, you can go for one person mwenye ana akili timamu na amechoka na life ambaye amekuwa akipitia. I love Jesus. He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. So kazi iliyonileta hapa ni moja, kuwafungua watu na kuwaweka huru. Mi naweza maliza huu mkutano bila kuimba na twende nyumbani, as long the atmosphere is charged.
Amen.
Eti mkutano unaanza na mahubiri, bado hujajua kile kinafanyika in the realm of the spirit. Before nimalize huu mkutano utaitambua.
Amen.
Aliye na masikio alisikie neno Lile linahubiriwa kwa watu wajitegemee. Na ukumbuke sijasoma bado neno. The book of First Kings chapter 13 verse 1, verse 2 and verse number 3. The book of First Kings chapter 13 verse 1, verse 2 and verse number 3. And behold, there came a man of God out of Judah by the word of the Lord unto Bethel, and Jeroboam stood by the altar to burn incense. And he cried against the altar in the word of Josiah by name, and upon thee shall he offer the priest of the high places that burn incense upon thee, and men's bones shall be burnt upon thee. And he gave a sign the same day, saying, This is the sign which the Lord has spoken. Behold, the altar shall be rent, and the ashes that are upon it shall be poured out. And it came to pass when the king Jeroboam heard the saying of the man of God, which had cried against the altar in Bethel, that he put forth his hand from the altar, saying, Lay hold on him, and his hand which he put forth against him dried up, so that he could not pull it in again to him. Na hilo ndilo neno la leo. Waimbaji wachukue microphone watuongoze kumsifu Bwana.
Milele milele Mungu wa baraka ni nani?
Milele na milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele milele Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele na milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele milele Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele na milele Mungu wa baraka ni
Yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana, kwa kuwa yeye ameniona.
Mbona Nitamwimbia Bwana kwa kuwa